Mfalme wangu.
Malkia wangu.
Basi siku nyingine tutaonana.
Haya, kwa heri.
Haya.
Salamu salamu. Salamu mfalme mwenu.
Taarifa mkuu.
Mfalme. Nimekuta binti yako Navyona. Nimekuta mfalme wa Chiuta. Akiwa katika masuala ya kimapenzi.
Unasemaje? Haiwezekani hata mara moja. Mwanangu mimi Navyona ana mahusiano na mfalme mtoto wa Chiuta. Haiwezekani hata mara moja. Ndaka.
Naam mkuu.
Nakuamini sana wewe kijakazi wangu. Na Chigolo.
Naam mkuu.
Nataka mara moja.
Ndio mkuu.
Mkamteke huyo mtoto wa mfalme wa Chiuta. Na nimuone hapa kwenye ngome yangu, sawa?
Sawa mkuu.
Mara moja mwende. Sasa hivi na ole wenu. Msipomleta hapa mtapata adhabu kali sana.
Mavumbi.
Naam.
Ndugu yangu tushangaika sana. Tumefanya ulinzi wa kutosha.
Naam.
Kwa hiyo hapa haina budi sisi turudi katika himaya yetu. Yaani ulinzi umekamilika.
Himaya yetu.
Kwa turudi nyumbani.
Tupumzike kidogo.
Tutapumzika vipi? Tukapumzike huko unapokwenda?
Si unaona hali yangu hii? Mimi nipo hoi taabani hapa.
We. Mfalme anatuliza huko saizi. Twai. Ndugu yangu Mavumbi. Yaani himaya yetu ina shida sana hii. Himaya hii haina wachumba. Au tutoroke? Ndugu yangu Mavumbi unasemaje? Tutoke katika himaya, tutoroke. Tuende katika himaya nyingine. Himaya tunapata shida hii. Na kwa nini tupate shida? Wewe kuna himaya nyingi. Tuondoke bwana ndugu yangu bwana. Hapo tushakuwa sio sana.
Allah.
Aujourd'hui aussi c'est un autre jour.
Kamata huyo!
Wewe vipi?
Kuhakikishia mkuu, lazima tumlete.
Vichwa vyenu vitakuwa halali, sawa?
Ndio mkuu.
Nendeni mara moja.
Sonasha. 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 Wewe.
Unaviona?
Vipi tena?
Hai, naviona.
Mbona hivyo? Unalala porini kama huko? Uogopi?
Ulikuwa wapi mpaka saa hizi?
Sonasha rafiki yangu. Nilikutana na kipenzi changu, mtoto wa mfalme wa Chiuta.
Naviona shoga yangu. Unatafuta balaa. Tenda kumjibu nini mfalme?
Balala nini? Mimi nipo tayari kwa lolote na Sonasha.
Hatari lakini hiyo.
Usijali bwana, tubebe kuni tuondoke, maana tumechelewa.
Tatizo wewe. Haya sawa, tuondoke.
Haya. Hujafunga vizuri wa mzigo.
Zinafika, tuondoke.
Malkia wangu, nilikwambia wasiwasi ndo akili. Nilikwambia mtoto wangu Navyona yuko wapi? Piga kazi kwa wapi? Unaona sasa? Unaona? Tatizo nini mke wangu? Tatizo nini? Okay, sawa. Mke wangu.
Be mfalme wangu.
Ingia ndani.
Asante mfalme wangu.
Na nyinyi vijakazi wangu.
Naam mkuu.
Acha mimi nikapumzike, maana naona siko sawa. Sawa?
Sawa mkuu.
Mbona ghafla sana mfalme wangu?
Sio ghafla. Tambua kuwa siku zinatembea na siwezi kujua umauti utanikuta lini. Hivyo tumuandae kijana wetu mapema, kesho na kesho kutwa awe kwenye mstari ulionyoka.
Sawa mfalme, mimi sina kipingamizi.
Sasa Malkia,
Be mfalme wangu.
kuna wakati mwingi sana au kuna muda mwingi sana nataka nikugee wa kukaa kuzungumza naye, kuanza kumjenga. Mimi nitamjenga kwa muda wangu na wewe utamjenga kwa muda wako.
Sawa mfalme wangu, nimekuelewa.
Sawa. Langu lilikuwa ndo hilo na nahitaji tushirikiane kwenye hilo.
Sawa, haina shida.
Naomba uende ndani. Malkia, nikunyanyue?
Hapana.
Malkia,
Be mfalme wangu.
umo ndani andaa andaa, si unajua tena?
Sawa.
Sawa malkia wangu. Kibende.
Taarifa.
Nakusikilizeni.
Mkuu, yule mtu, ile kazi uliyoniagiza nimeshaikamilisha.
Nimekamilisha?
Ndiyo mkuu.
Yuko wapi huyo mtu?
Nimemweka lock up.
Namaanisha yuko selo?
Yuko selo.
Nimefurahi sana. Bizu, mke wangu.
Mfalme wangu.
Hebu njoo kwanza. Njoo. Nakuomba uje. Umeona nilichokuambia? Nilikwambia simuoni ninavyoona. Kumbe yuko na huyu kijakazi mtoto wa mfalme Machuta uzembe uzembe. Na wameshamleta hapa. Umeamini maneno yangu?
Nimeamini mfalme wangu, nilikuwa sijalitambua hilo.
Leo umelitambua. I see.
Ndio mfalme wangu.
Sasa mizali imemweka ndani.
Ndio mkuu.
Muda wote atapata adhabu kali sana.
Ndio mkuu.
Umeelewa kijakazi wangu? Inabidi apate adhabu kali sana.
Ndio mkuu.
Haiwezekana kazalisha mimi mfalme mkubwa hapa wa Mayuni. Amchukue binti yangu mimi naviona? Haiwezekani.
Ndio mkuu. Mkuu, samahani. Mkuu, samahani. Tumemnyang'anya na silaha zake zote tunazo hapa.
Umefanya vizuri sana.
Ndio.
Na ndio maana askari wangu Shikongoro nakupenda sana. Sawa. Hamna tatizo. Atapata adhabu kali sana. Umeelewa?
Sawa mkuu.
Umeelewa vijakazi wangu? Haina tatizo kwa hilo. Sawa.
Sawa mkuu. Agizo lingine mkuu?
Hamna. Zaidi ya huyu atapata adhabu kali tu. Tena mumpe adhabu kali mbele yangu.
Sawa mkuu.
Sawa malkia wangu.
Ndio mfalme.
Utashuhudia wewe ukiona, maana wewe ndo uliofanya yote haya, wewe ndo umechangia uzembe huu.
Hapana mfalme wangu, mimi sitambui hilo. Unanihukumu pasipo na sababu. Sijui. Unanihukumu tu mfalme wangu. Mimi sijui, sijui hata kimoja.
Sawa. Yote haya yametambulika leo. Kama ulikuwa unaficha ficha wewe na mwanaume mambo yenu, leo ndio imetambulika na nimeshamkamata mtumiwa. Mimi nadhani atapata adhabu kali tu.
Ndio mkuu.
Sawa.
Askari wangu.
Naam mfalme.
Nawahitaji mara moja.
Ndio mfalme wangu, tumefika.
Nahitaji muimarishe ulinzi wa kutosha.
Sawa mfalme.
Nahitaji nikapumzike.
Sawa mfalme, mapumziko mema.
Muda utapata. Mfalme ana tutaenda
Tukiwa ndani rafiki yangu.
Haya sawa.
Tukiwa ndani nitakusimulia.
Haya sawa.
Maana hamna siku nimefurahi kama leo.
Unasema kweli?
Yaani huwezi